We bwana we.
Lindi na Mtwara ambavyo vingetoa ajira kwa wanawake wengi imekuwa sababu ya wingi wao kujiajiri katika biashara ya uchuuzi wa samaki pamoja na kuchukua pweza. Ugumu wa maisha imetajwa kuwa sababu ya wengi kulazimika kufanya biashara hizo licha ya kwamba wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya mnada. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi.
Imezoeleka shughuli za uvuvi katika mikoa ya kusini hufanywa na wanaume, huku sehemu kubwa ya wanawake wakiwa ni wachuuzi wa samaki. Lakini katika kisiwa cha Fanjove hii imekuwa ni tofauti, ambapo wanawake wengi hujikita zaidi katika shughuli ya uvuvi wa samaki aina ya pweza.
Hali ilikuwa ni mbaya, upatikanaji wa rasilimali zetu hizo hususan pweza ambao nao waongelea, lakini nadhani leo kwa vile tumefungua, nadhani labda takwimu zetu zitaongezeka.
Shika na pweza mwenyewe.
Leo tumeona mwamba huu tumehifadhi miezi mitatu, lakini hakuna mvuvi ambao ndani ya miezi mitatu amekufa eti kwa sababu hakwenda kuvua mwamba wa Njovi. Maana yake kumbe unaweza ukahifadhi mwamba na ukafanya taratibu zingine na maisha yakaendelea. Lakini leo umeona faida ulioipata leo utoepata kesho, utoepata baada ya wiki mbili ambayo tumekubaliana au wiki tatu ambayo tumekubaliana tuvune ni kubwa.
Anasaidia sana, na hata hatua sasa hivi tuliokuwa nayo ya kuongezeka kiwango cha kwa bei ile nayo inasaidia kwenye msukumo.
Hamisi Musa Juma ni mratibu wa usimamizi shirikishi wa uvuvi kutoka shirika la kimataifa la uhifadhi mazingira WWF. Anasema upatikanaji wa pweza kwa wingi umetajwa kuwa ni matokeo ya vikundi vya ulinzi rasilimali wa bahari BMU katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo kwa kiasi kikubwa wamesimamia kutoa elimu ya ulinzi shirikishi wa rasilimali za bahari.
Kifupi inatuonyesha kuwa elimu yetu tunayotoa inawafikia na inaanza kuonekana kwa vitendo. Kama nilivyosema ni kuwa walivyoripoti wao wenyewe hawajawahi kuona mtu mmoja akavua kilo 30 kwa wakati mmoja, lakini leo mtu mmoja ameweza kuvua kilo 30 kwa wakati mmoja. Walikuwa wanasema kuwa kilo za uvuvi hakuna pweza ambaye amevuliwa na kilo 9 mpaka 10. Walikuwa ni kilo 3, kilo 2, kilo 1.
Iwapo wananchi wengi waliopo kwenye fukwe za bahari wataiga mfano wa ulinzi wa rasilimali za bahari kwa kutumia vikundi vya BMU, wataweza kuongeza upatikanaji wa samaki nchini. Kuzinduliwa kwa miamba bahari pengine inaweza kupunguza kasi ya uvuvi haramu, hususan katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo kumeripotiwa katika mikoa hiyo kuna uvuvi haramu hasa wa baruti. Pengine ulinzi shirikishi ukitumika vyema wa BMU inaweza kupunguza hasa kwa kiasi kikubwa tatizo hili la uvuvi haramu. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.